Mwanaume, mke ni wa thamani na ni wa kwanza kuliko mama yako. Mpaka umeamua kuoa, inamaanisha kuna mahitaji ambayo uliona mama yako hawezi kukutimizia. Kwa hiyo ndo sababu ukaamua kuoa. Kwa hivyo acha tabia mbaya ya kutanguliza mahitaji ya mama yako kwanza kabla ya kutimiza mahitaji ya mke wako. Biblia inasema na Biblia inakulazimisha kugundua ya kwamba lazima utoke nyumbani, uachane na mentality za nyumbani, uingie na kutengeneza maisha na mke wako. Kwa hivyo acha kuwa na tabia ambazo watu wengi wanazifanya za kusema kwamba mama yangu ndiye aliyenileta duniani, kwa hivyo mke wangu sina nafasi ya kumsikiliza. Msikilize mke wako, na ndo sababu ndoa yako ina shida. Ndo maana mke wako hakuheshimu, kwa sababu mmekuwa mkipanga mambo, lakini badala ya wewe kuchukua maamuzi kama mwanaume ya kumsikiliza mke wako, unachukua maamuzi ya kumsikiliza mama yako. Kwa hivyo toka kwenye utoto, acha utoto, huo ni utoto, uingie kwenye wanaume, uchukue majukumu ya kumtetea mke wako, chukue majukumu ya kuhakikisha kile mnachokubaliana na mke wako ndicho kinatekelezeka. Na kama wewe ni mama na unanisikiliza, ambaye una kijana wako ameoa, unapoona kijana wako ameamua kuoa, inamaanisha amepata mtu wa kushirikiana naye katika maisha. Kwa hivyo acha kumuingilia ingilia, unakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni kwamba mtoto wa kiume anapooa anaamua kuanzisha maisha na mke wake. Kwa hivyo lazima usiwe mtu unayeingilia ndoa za watu wengine, usiwe ni mtu unayeharibu mambo ya watu. Pamoja na kwamba wewe ni mama yake, lakini lazima umheshimu mke wake. Kwa hivyo kijana, lazima uwe serious na ndoa yako, mheshimu mke wako kwa kumsikiliza, naye atakuheshimu.